Tuzi tofauti zitakuwa zinakumbana nazo kuanzia wiki ijayo. Na tukiachana hayo ni kuwa je, unaunga mkono ahadi ya serikali ya kuleta bodaboda za kielectroniki ili kukabiliana na kuongezeka kwa bei ya mafuta? Hebu tupate maoni ya umma kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi.
Siku moja tu baada ya maadhimisho ya sherehe za kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto za madaraka kukuwemo hapo jana, Rais William Ruto alitoa ahadi nyingi ikiwemo kusambaza kwa bodaboda za umeme hapa nchini Kenya. Hili ni suala ambalo limeibua mjadala kati ya wananchi. Hebu na tupate maoni yao.
Already ziko kwa market because there are guys wako kwa barabara already wako nazo. So hiyo I think it's not a promise, it's something already that is there and maybe it was brought by another government, not he, si government yake.
Inaweza tusaidia, pengine changamoto ikue pahali ya kucharge na maeneo yenye huko, kwa sababu kuna maeneo zingine ya kupata hiyo ni ya charges, maybe uko unafanya bodaboda town.
Hizo bike hata kama zitakuja ziko very expensive. Zile moja moja tunaona wale wanalipa very expensive, cause wale wamechukua na loan na ni tofauti na hii.
Ukiweka fuel petrol 100 bob hata unaweza kosa, like unaweza fanya then ile profit unapata maybe ni ya 50 bob or 100 bob. Yeah, so electric bikes kwa kweli zinasaidia, as in zitasaidia hii sector, na kama for real he will be up to his promise, then it will be a good thing for wale bodaboda because hao ndio watu wa chini.
Me personally, me electrical bike with mine, hii mine iko sawa than electric bike. Na siwezi kudanganya naweza enda kuchukua electric bike juu. Hiyo mi yani make sense kwangu.
Kama naenda mbali nitakuwa na shida, sababu nitaweza tumia means ingine ya transport niwachane na bike yangu, ile itakuwa kidogo sio economical.
It's okay mafuta imepanda, but saa hata electrical bike ikuwa more cheaper, but high chances zake za kukwama huko huwezi enda nayo pia safari long distance, unaona? Huwezi amua unaweza toka nayo hapa hadi Uganda, unaona? So inaweza kuwa tricky kwa mtu kama mimi cause mi na feel tu hii bike yangu the way inatumia mafuta na venye inanipeleka na feel tu iko sawa, ni mafuta tu ishuke. Cause hata ukisema mafuta itashuka na ulete hizo electrical bikes, si obvious watu wa mafuta pia watashukisha mafuta.
Idea ni mzuri, maybe tungoje tuone kama itakuwa itatimia.
Na hayo ni maoni ya baadhi ya Wakenya huku wakiwa na matumaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza itatimiza mojawapo ya ahadi zake kwa wananchi. Wairimu Kimani, Runinga ya Look Up, Nairobi.